ALLY Mayay, tunahesabu masaa kama sio siku kuelekea michezo ya kimataifa. Simba imetoka kuachana na Zoran, imemtambulisha Juma Mgunda. Wametoka kucheza na KMC, wametoa sare ya 2-2. Saikolojia kwanza ile ya wachezaji kuelekea mchezo wenyewe, coach.
Of course kwa Simba ni kweli ni mtihani, ni mtihani kwa sababu siku zote kocha mkuu anapoondoka lazima kuna madhara. Madhara kwa sababu kocha mkuu ndio anayehusika kwenye maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yake yana uhusiano wa moja kwa moja na performance ya wachezaji. Kwa hiyo kwenye kuondoka kwake huwa lazima kuna kuwa na madhara. Ingawa lakini kwa Simba moja kati ya manufaa waliokuwa nayo ni experience ya michuano ya kimataifa, na hasa kwenye kushiriki hii misimu minne mfululizo na hii misimu mitatu nafika kwenye robo finali. Kama msimu uliopita walitolewa kwenye CAF Champions League, lakini kwenye Confederations walifika robo finali. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawapa yani ule uzoefu na wachezaji almost karibu 60% wamekuwepo wachezaji kina Ahmed Hussein, kina Shabalala, Howard, kina Mzamiru, wote walikuwepo, kina Jonas Mkude, kina Aish Manula. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawanufaisha Simba, lakini kingine hata kwenye ratiba kama hivyo wanaenda kuanzia away wanacheza na Big Bullets, lakini watakuja kumalizia mechi katika nyumbani Benjamin Mkapa. Ni moja kati ya manufaa ambayo watanufaika nayo, na hasa washakuwa na uzoefu wa matumizi sahihi ya uwanja wa nyumbani katika mechi za misimu mitatu mfululizo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo ingawa msimu uliopita ndio hiyo walitolewa hapa nyumbani, hamna mtu aliamini. Walishinda kule away 1-0 kwenye ile mechi ya kwanza ya Champions League. Alafu wakafika hapa kipindi cha pili wakafungwa, hakuna mtu aliamini, lakini ile ilikuwa ni fundisho ambalo kwenye Confederations walilifanyia kazi na ndio wakafanikiwa kushinda mechi zote hapa hadi wakafika kwenye hatua robo finali, hata mechi na ASEC. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Simba vitawanufaisha, kwanza ratiba kama hiyo, lakini pili kwa uzoefu waliokuwa nao. Hata kama ndio kocha atatakiwa kutengeneza muunganiko. Unajua sasa hivi bado ndo kama hiyo ni trial and error, bado wanajaribu. Ukiangalia hata kwenye style of play ambayo amekuwa akicheza bado kumekuwa na mabadiliko mara kwa mara. Ndio atacheza pale nyuma, labda utamwona Henok anacheza na Ouattara, lakini bado kuna partnership bado haionekana kuwa na manufaa. Kuna makosa ambayo yamekuwa yakifanyika. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo miongoni mwa vitu ambavyo bado vitaendelea kuumiza kichwa benchi la ufundi, lakini kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja bado wachezaji wengi wameshathibitika kuwa na ubora wa kushindana katika mechi ya kimataifa, wale waliokuwepo na hata waliosajiliwa. Ukizungumzia kina Okra, kina Okwa, ni wachezaji ambao wanao uwezo huo wa kuweza kutoa matokeo chanya na kuchangia kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo kwa Simba advantage walionayo ni hiyo. Ukiangalia kwa vitabu vingine, Simba, Yanga, Azam na Geita, timu zote hizi nazungumzia labda tatu zimejipanga vizuri. Ni Geita ndio kidogo inaonekana katika maandalizi ya mechi za kimataifa bado kunaweza kuwa na wasiwasi, lakini kwa Simba, Yanga, Azam, usajili wa wachezaji, lakini pia hata maandalizi ambayo wameyafanya, mechi za kirafiki walizocheza za kimataifa ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha jinsi ambavyo walivyojipanga kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Nyasa Big Bullets hawajapoteza mchezo. Simba pia na wao hawajapoteza mchezo. Hii bato hii ukizingatia Simba na kwenda kule nyumbani kwa Nyasa Big Bullets.
Of course ndio ni mechi itakuwa ngumu ya kwanza kwa sababu Nyasa Big Bullets lazima wao wataingia na approach ya kwenda kushambulia, lakini kwa Simba umeona katika mechi, unamuona kwa mfano, unajua hata hizi mechi nyingine zimekuwa kama vile trial. Mtu kama Kapama unamuona anacheza pale kwenye ni defender yule, of course ni utility player, ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kama alivyo Erasto Nyoni, anaweza kucheza nafasi yote safu ya ulinzi, anaweza kucheza kwenye eneo la holding midfield. Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu kama vile anatumia style of play ambayo anaweza akaitumia away kwenda labda kuweka holding midfielder, yani viungo, holding midfielder natural ambaye ni defender, central defender kwa ajili ya kujilinda, lakini pia kufanya mashambulizi ya counter attack kwa kutumia akina Pape Ousmane Sakho, akina Moses Phiri, akina Okra. Ni miongoni mwa approach ambayo nafikiri hata katika mechi hii ambayo waliocheza unaona kabisa mwalimu anajipanga kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya away. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo lazima mwalimu aingie na tahadhari kwenye eneo la ulinzi, na hasa ukizingatia kwamba kumeonekana kuwa hakuna muunganiko pale kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo lazima kuwe na either, hata kama ikiwezekana, double holding midfielders kama walivyokuwa wanacheza, labda pengine kuna wakati msimu uliopita alikuwa nani walivyokuwa wanacheza labda Kanuti wanacheza na Mkude, labda double holding midfielder ambapo kwa ajili ya kudefend kwanza kabla ya kushambulia. Lakini ukizingatia moja kati ya mchango ambao kuna kitu kimeongezeka ni kuonekana mtu kama Clatous Chota Chama kaonekana ndio kwa mechi ya jana kuna vitu bado havikuwa katika kiwango kile, lakini anaonekana kuanza kurejea kama aliyekuwa Clatous Chota Chama misimu miwili iliyopita.
Sawa, mechi iliyoisha kwa sare ya magoli 2-2, Yanga dhidi ya Azam FC. Baada ya pale kila mtu akasema tumepata kipimo sahihi cha hizi timu zetu katika ushiriki ule wa kimataifa. Mechi ile ni kweli imetoa taswira kamili.
Ile ni moja kati ya mechi ambayo inathibitisha timu hizi mbili zimejipanga kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu style of play, aina ya mpira ambao ulikuwa unachezwa na spidi ambayo ilikuwa inatumika katika mechi ile ni vitu ambavyo tunatarajia kuviona katika mechi nyingi za kimataifa. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni sahihi kwa Yanga, lakini pia ni sahihi kwa Azam kwenye kujipima kule wanakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Ukiangalia kwenye muunganiko, lakini pia hata ukiangalia kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, huwezi kuacha kumtaja kwa mfano watu kama Azam, huwezi kuacha kuwataja mtu kama kile akina Kipre Junior ambaye hapana shaka mchango wake katika mechi ile, mbio zake zilikuwa zina madhara makubwa sana kwenye safu ya ulinzi ya Yanga upande wa kushoto. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambayo ilithibitisha ushindani halisi ambao timu hizi mbili, Yanga na Azam, kweli zimejiandaa kushiriki michuano ya kimataifa, na inatoa kwa kiasi fulani confidence. Ukiangalia kwa timu zote mbili na timu ambazo watakutana nazo, unaona kabisa possibility ya kuvuka kwenye hatua hii, na hasa ukiangalia kwa Yanga nafasi walionayo, kama hizi mechi zote mbili watachezea nyumbani, manake ndio watakuwa away, na kama hivi ishathibitishwa kwanza watacheza Benjamin Mkapa na sio Chamazi tena ile mechi ambayo itachezwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mechi hizo zote mbili kwa Yanga zinachezwa katika Tanzania, maanake ni kwamba wana zaidi ya 60% ya faida katika mechi hiyo, na hali kadhalika kwa Azam nao jinsi ambavyo walivyojipanga, usajili waliofanya ni miongoni mwa akina Kipre Junior kama hivyo tunavyomzungumza, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonesha kwamba msimu huu timu hizi yani ushindani wa pale juu unaweza ukawa usio timu tatu, Yanga, Simba na Azam. Top 4 inaweza ikagombaniwa na timu 4 mpaka timu 5 kutokana na kiwango cha ushindani ambacho kimeonekana katika mechi hizi tatu.
Moja ya timu ambazo zimeonekana kubezwa sana ni wapinzani wa Young Africans kwa maana ya Zalan FC. Kila mtu amekuwa akishusha kwa namna ambavyo inaonekana. Zalan pia kule katika ligi yao hawajapoteza mchezo wowote. Hii inaweza kuwa faida kwa Zalan kama Yanga wataenda na ile mentality ya kusema kwamba hawa ni wanyonge kwetu.
Of course ndio inaweza kuwa ni faida, inaweza kuwa ni faida kwa sababu sometimes pia ukiingia na overconfidence mara nyingi sana huwa inakuwa na mtu akiku surprise kama Zalan wakiwa surprise Yanga wakiingia na approach ya kusurprise inaweza ikawa na manufaa makubwa kwa Zalan kuliko ni kwa Yanga. Kwa hiyo kikubwa ambacho Yanga wanatakiwa kukiangalia ni kwenda na concentration ya kutaka kushinda katika mechi zote, iwe ni mechi ya kwanza na mechi ya pili, ili iwe kazi rahisi, kwa sababu malengo ya mechi hizi huwa ni kuvuka na wala sio kushinda labda goli 10, goli 15 ambazo kwenye ligi huko huwa zinakuwa na manufaa sana kwenye goal difference na nini, lakini kwenye mechi hizi za mtoano malengo huwa ni kuvuka, kwamba nifunge moja nikufunge mbili, nifunge tatu nikufunge nne. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa Yanga wanatakiwa kuviangalia. Hata kama ukiwa underrate inakuwa sio vizuri, ni lazima ndio hata kama ni tofauti, lakini ukiwa umepangiwa labda na timu nyingine kutoka katika taifa jingine, lakini kwa Zalan kwa namna ambavyo jinsi walivyo na ligi yao jinsi ilivyo na ligi yetu, hapana shaka ligi yetu ni ligi bora ukilinganisha na kwao. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa Yanga wanatakiwa kufanya maandalizi ya kisaikolojia wanapoingia kwenye mechi hiyo.
Mohamed Nasreddine Nabi hajashinda mchezo wowote ule wa kimataifa tangu ajiunge na Young Africans. Watu wengi wametamani kuona akipata matokeo ya ushindi. Hii pia inaweza ikawa ni sababu kwa Nasreddine Nabi kuweka nguvu zaidi ili aonyeshe kwamba naweza kushinda.
Nasreddine Nabi alizungumza, kuna mtu alimuuliza swali nakumbuka siku moja katika mechi za kimataifa, akasema hakuna kocha ambaye anataka kutengeneza profile yake, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo yeye ana ndoto kama ambavyo anataka timu ifanikiwe, lakini pia hata yeye pia atafanikiwa. Yani kadiri jinsi timu anayofundisha inafanya vizuri, na yeye profile yake ndio inakuwa, na baadaye atatakiwa na vilabu vingine, vilabu vikubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wala hahitaji kuwa motivated, yeye mwenyewe yuko motivated kuhakikisha anataka timu anayofundisha ishinde, na ndio kama hivyo usajili wa wachezaji ameweza kuupata. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa wajibu sasa, manake anawajibika kuhakikisha kwamba zile program zake wachezaji wana uwezo wa kuzitekeleza, kwa sababu ukipanga program alafu wachezaji wakishindwa kuzitekeleza, uliofeli ni wewe kocha na sio wachezaji. Panga program ambazo wachezaji wanaweza kuzitekeleza. Wakizitekeleza, wewe kocha ndio umefanikiwa.
Sawa, tumalize na hili. Umesema una professional ya kocha. Una Joy Lomalisa Mutambala pamoja na Kibwana Shomari. Unaanza na nani?
Sasa Joyce Lomalisa Mutambala ni of course ni wing back. Ni wing back ambaye ana mchango mkubwa sana. Ana mchango mkubwa sana kwenye kumiliki mpira na kwenye kushambulia. Kibwana Shomari anaweza kucheza full back, kwamba kazi yake jukumu la kwanza ni kukaba, iwe kwa spidi, iwe kwa nguvu, iwe kwa nini. Sasa kwa mechi za away nafikiri Joyce Lomalisa Mutambala kama anaweza kuwa plan B itakuwa ni vizuri zaidi kama mimi, kama ni plan B kwa maana ya kuanza kwanza na Kibwana kipindi cha kwanza, alafu kama majukumu yakiwa labda yamekuwa magumu kwenye umiliki wa mpira au whatever, au kutaka sasa kucheza soft football, ndio anaweza nikamuingiza Joyce Lomalisa Mutambala ambaye of course accuracy rate, usahihi wa pasi zake na kwenye eneo la umiliki wa mpira na ni attacking minded muda wote yeye anatarajia kwenda mbele, naweza kumtumia katika mechi za namna hiyo na au hata mechi za nyumbani. Ni mtu ambaye anaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye mechi za nyumbani kuliko ni mechi za away ambazo objective kwanza huwa lazima uwe na tahadhari ya kulinda.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, nilikuwa na ALLY Mayay Tembele. Amezungumza mengi sana. Kubwa zaidi ni kuchambua mchezo ile ya kimataifa. Yanga wao wanacheza hapa hapa nchini Tanzania dhidi ya Zalan FC. Simba wao wamesafiri kuelekea kule Malawi ambapo watacheza na Nyasa Big Bullets. Azam pia pamoja na Geita Gold ambao wamesafiri wanakwenda kuliwakilisha taifa katika michezo ile ya kimataifa. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Gervas John nyuma ya kamera hapo. Amehakikisha amekuletea picha ambazo zina ubora kweli kweli. Lakini kabla sijakwenda kuaga nikwambie habari nzuri kutoka kwa Johnson Traders. Wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles, bila kuwasahau K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Wanapatikana pia Instagram kwa jina la K4S Security. Wafollow ili upate huduma nzuri kabisa za ulinzi. Mpenja TV tunazungumza michezo mpaka wakati mwingine tena.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.